Halo, karibu katika chaneli yangu na leo nawaleteni mapishi ya donuts tamu sana na rahisi kutengeneza. Kama ni mgeni kwenye chaneli yangu, tafadhali naomba usiache kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Pia bonyeza kengele itakayotokea mbele ya neno subscribe wa kwanza kupata video zangu kila ninapoweka hapa YouTube. Tutakuwa na unga wa ngano robo 3 kilo, tutakuwa na baking powder kijiko kimoja, sukari vijiko 6, yai moja, hamira kijiko kimoja kama na nusu hivi. Tutakuwa pia na chumvi kijiko cha chai, siagi vijiko 2 pamoja na maziwa kikombe kimoja na nusu. Kwenye bakuli lako la kufanyia kazi weka siagi, maziwa, sukari pamoja na yai na uchanganye vizuri. Baada ya kuchanganyika vizuri mchanganyiko wako, utaweka maziwa yako na uhakikishe kwamba nayo yamechanganyika vizuri kabisa kwenye mchanganyiko wako. Na hapa sio lazima kufanya na mashine, unaweza tu kutumia mwiko ama mchapo na ukachanganya vitu vyako vizuri. Baada ya hapo, changanya hamira yako na ukoroge vizuri kabisa, uhakikishe imechanganyika vizuri kabisa pamoja na yai na sukari pamoja na siagi tuliosaga. Na utachukua unga wako uchanganye na chumvi pamoja na baking powder na uanze kuchanganya vizuri kwenye bakuli lako la kufanyia kazi ili kutengeneza donge. Na utakuwa unaweka unga wako kwa awamu awamu kama hivyo na utachanganya vizuri mpaka utakapoona umepata donge ambalo unaweza kulikanda kwa mikono yako. Na uhakikishe unapochanganya unga kwa hapo mwanzo unaweka kidogo kidogo ili kuepusha unga wako kuwa na madonge ama mabonge mabonge ambayo yatakuja kufanya donut zako ziwe sio nzuri sana. Baada ya kuona unga wako umekuwa mzito kama hivyo, hamishia kwenye sehemu yako ya kufanyia kazi ambayo tayari utakuwa umenyunyuza unga na uanze kukanda vizuri. Na kwa mimi donge langu lilikuwa laini sana na nitakuwa nanyunyuza unga kidogo mpaka nipate donge ambalo ninalitaka. Na niliendelea kukanda unga wangu kwa dakika 6 hivi mpaka 7 na mpaka pale nilipoona kabisa sasa unga wangu umekandika vizuri. Na baada ya kukanda unga wako, utachukua chombo cha kufanyia kazi, utaweka mafuta na utakipakaza vizuri na utaweka unga wako ufunike kwa dakika 15 mpaka 20. Na baada ya dakika 15 mpaka 20 unga wako utaonekana hivyo, na sasa utaendelea na step ya kukata donut zako. Na mimi hapa kwenye kukata donut zangu nimetumia glass pamoja na kifuniko cha chupa, lakini pia unaweza kutumia donut cutter, sio mbaya kama unayo. Na utakuwa kama unaufinya finya unga wako kuondoa hewa, na baada ya hapo utasukuma. Hakikisha unasukuma kama ni kama chapati, lakini isiwe nyembamba sana wala nene sana. Hiyo kama sentimita 1 hivi kama na nusu itatosha kwa donuts. Baada ya hapo utakata kwa kikombe chako na kimfuniko chako kutengenezea nafasi ya katikati ya kwenye donuts kama hivyo nilitumia glass. Utakata mpaka umalize, na baada ya hapo utakuwa unazitoboa katikati hapo kutengeneza ile shape ya donut yenyewe kwa kutumia hicho kizibo cha chupa. Na vile vile unga ambao tayari umeweka pale pembeni kama mnavyouona, sio kama tunautupa, tutakuja kusukuma tena awamu ya pili na tutaukata kama donuts mpaka uishe. Na baada ya kukata donuts zako kama hivyo, utaziweka kwenye bakuli ama sehemu yako na utazifunika tena kwa dakika kama 10-15 kabla ya kuzikaanga. Na hakikisha unaziweka sehemu ambayo ina joto
Frying pan yako
ama sufuria yako, na utaanza kuchoma donuts zako kwa moto wa kiasi na mafuta pia yasiyompata moto sana. Utakuwa unazichoma, na mimi napenda kugeuza kwa kijiti, lakini unaweza kutumia uma ama kijiko kuzigeuzia donuts zako. Na mimi vile vile nimezipika kwa dakika 2 kwa kila upande mpaka nilipoona rangi imebadilika, ndo nikaanza kuzigeuza donuts zangu ili kuepusha kuunguza. Na baada ya takriban kama dakika 4 hivi donuts zangu zilikuwa ziko tayari, na tayari nilizitoa nikaziweka kwenye kitambaa safi, ama unaweza kutumia tissue ili zichuje mafuta ambayo huenda yatakuwa wakati unatoa jikoni unatoa nayo. Kwa tutataka tule donuts ambayo ina mafuta mafuta. Utaendelea kuzikaanga donuts zako zote mpaka umalize kwa kufuata hatua ile ya kwanza, na baada ya hapo donuts zako zitakuwa zimekuwa tayari. Na mimi hapa kwenye video nilikuwa naandaa chocolate, lakini bahati mbaya clip ya chocolate ile pale Haikutokea vizuri na nilishindwa, lakini nitafanya tena recipe nyingine ya donuts za kupamba ambayo pia nitaishare hapa YouTube. Lakini pia kwenye video hii hii mwishoni kabisa utaona nilivyokuwa nimepamba baadhi ya donuts zangu, na unaweza kuzipamba kwa sukari ama chocolate. Na kama mnavyoona donuts zetu zimemaliza, zimetoka na rangi nzuri sana na ni tamu sana na pia ni laini. Na tutavunja moja ili tuweze kuona ilivyotokezea. Yani donut zimetoka ni laini, ni nzuri, yani ziko very fluffy ndani na yani ni imetoka ni nzuri, iko soft kwa sababu tuliukanda unga ukawa laini. Na ambazo nilizozipamba bahati mbaya clip ikaharibika ni hizo hapo. Asanteni sana kwa support yenu, tukutane tena wiki ijayo kwa video zingine zaidi. Bye. Msikose kusubscribe wale ambao ni wageni.